Mambo niliyoyapitia na niliyojua, na wakati Mungu aliniita, nilianza kuuliza Mungu maswali na Mungu akanieleza, akaniambia shida ile unaona hapa kwenu watu wanamunazika mwezi wa 8. Baba yangu tulimzika mwezi wa 8, tukawachwa na mtoto wa miezi 2. Disemba tarehe 10, hiyo ukoo tarehe 10 ndio wamama wanakufa. Na tena watakufa, aende na wifi, aende na mtoto wa wifi na mjukuu. Inaenda channel ngapi? Inaenda watu 4. Kwa nini? Ni kwa sababu siku ya get together wewe utakuja na shemeji yako, tunakuja kula ng'ombe
Moja.
ya ukoo. Oh, maiwapo ngalo hao Kisumu uchelishe cha ng'ombe ukutane na ng'ombe hata na beke shemeji iche manyana. Mnaweka kwa system ya ukoo moja, ni kama mmekula damu na watu wa huko Kisumu. Sasa kitu kifanyika hapa Taita pia na Kisumu inafanyika,
Nafanyika.
maana mlikula ng'ombe moja, channel moja, na wale wazee hawana shida, bado wanakutumikisha bendele, wanajua hii mpira inapigwa kivipi. Hata wanajua kama hapa Taita mtu amejiweka kamba vesikiria kidogo masikira kilango chingino ha wako mka uko na kifu wanywa sumu. Bwana sasa, maana channel ni mo hapa, mtu anajinyonga huku anakunywa sumu Kisumu.
Moja.
Bwana simkuja kwa kula ng'ombe watu eh? Sasa watu ukisikia nazungumza mambo ya hiyo ng'ombe, watu wanakasirika sana. Alafu yeko hii mwaiva ng'ombe kina. Ile ni maagano ya mizimu. Kuleni ng'ombe kina sana. Haleluya.
Amen.
Ile ni maagano ya huko. Wanasikia wazee wanataka ng'ombe. Ya nini mbuzi? Mbuzi ya nani? Si wale wazee mnazungumza nao hapa. Bana beke Mwamburi, nyama jabagosi, bakala. Ile mizimu mpaka wapelekwe mbuzi. Unanipata? Na ndiposa sasa unasikia watu kama hawataki kutoka katika miungu, ukimfundisha mambo kama anaona umbu acha soka nyama mo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa lazima nikwambie ukweli ndiposa ukuweke huru. Bila hivyo huwezi kuwekwa huru. Wewe utang'ang'ana, utawacha watoto kwa shida. Haleluya. Utang'ang'ana, utang'ang'ana na utashindwa kutoka. Maana watakuja kwako. Memwana huko alisika kutuweza. Kapata mwana wako memwana huu. Kwa menya kumwa. Pata na mambo yako utajua mwenyewe. Hai, wasikila mwa wache gaka zera. Kabona sekwa naka. Kuja kuchukui. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi walipopigana na mimi ikashindikana, ikawa mimi nilipoondoka wakamwambia bibi sasa. Na kumwa mkumanya kwa wala Mungu ishi. Mama bibi yangu hajui. Mkoso wapo wango. Hebu saka kwa mkoso wapo. Uketa mwandugu zoe sasa. Mwana wangu yake. Mkaga shada kubangia kuche kubuke. Uke mwanako. Wale maneno isidi kabisa. Na nesine kugoria kumanye ndalona mzeduli lemoka na isu. Tena wadani kona na uhau. Na kuzenga kwa kuni na moyo wako. Bwana sasa. Haleluya.
Amen.
Ndio nataka nikueleze mambo ya kutoka kwa channel ya hii mizimu si kitu rahisi hivyo. Atakuwa mseki aga. Tangu kasikira ya baba ya luka kwa kundo. Hata na mwandika jeshi ya leo wada pesa. Singa peko na WhatsApp group. Haya, haina shida. Wada sana. Lakini kuna mahali utaenda wakushikie. Bwana sasa.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba wakawa waliasi Mungu na walipoasi Mungu, walipoasi tu basi wakapata kifuli ngele.
Bwana ukaso, Bwana uneko ba, Bwana uneko nguma. Lakini mambo yale ambayo yanayotendeka katika maisha yake si ya Bwana ukaso, ni ya waganga. Haleluya.
Amen.
Kama siku moja nilikuwa nazungumza na hiyo kitu ambacho kwanza hiyo kitu kimetesa watu sana. Nasikia dada naomba kabisa. Kwa kimele, kwa kimele mwana huyu hapa usipata hizi ndashingi. Na kumbe yeye ndio anamshikilia dada. Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huku unaomba ati mtoto wa wifi yako afunguliwe apate bibi. Kumbe wewe ndio umemwenda kinyume. Na kubuyana ni mama. Wakila mtu na ndere sigiro choko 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 timengela chokukata. Ai basi basi basi. Ai wala nikakuona ubona haja kumbuka kabisa mgosi ndio wete. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu mnaniambia hapo kuna Mungu atashuka hapo afanye muujiza. Haleluya.
Amen.
Waseka na ndio iko. Ndio mambo inaendelea. Bwana, navuka siku 20 hata ingawa upate hata ngine uko na mwana umweri, lakini amebona ndio garuka. Leo ukaruka bana na Mungu amejikubalisha. Ah, jamani. Wai wai. Unyite. Mwanake wa wifi wako ngi. Uraruga mwanako hoya. Ngaye mtezie onyata kamwana kamwe. Hakuna. Na wewe umemkanyagia ataona wapi? Bwana sasa.
Amen.
Ataona wapi? Ukienda semina, yeye ndio unabaki kwa ng'ombe. Ndio anajua ng'ombe inatoa lita ngapi. Wele mayo ndiye hao ai ndio wakono mwana wewe fagia nyumba yake na kona saa faga lalanya wane kelo rume. Hebu niambie hapo kama Mungu atashuka. Na shida iko wapi? Shida ni kwa sababu hawa watu wameshafungwa na hawajui, lakini pengine wanajua. Au kwa hiyo wamekufa kabisa kiroho. Hebu endelea hapo chini.
Kuanzia 11. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, hata akawadhili moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Waliasi nini?
Maneno ya Mungu, neno la Mungu.
Waliasi maneno ya Mungu. Kwa hivyo kama utakuwa mwasi wa neno la Mungu, hakuna baraka unao hata uje ufunge na kuomba ati usipate. Kawana kuselema ya kwamba kwa fungilo kufungu. Kama hutajua kama ulifungwa ufunguliwe. Unanipata? Hata kama ni magonjwa ulio nayo, pengine uliasi maneno ya Mungu mpaka ufunguliwe pale kwa yale maasi, ndio hii ugonjwa ipone. Haleluya. Sasa watu wanataka shortcut. Hai niombe, hai niombe. Hata nilitabiriwa na nabii mwingine, kaambia mko na kipawa. Lakini ndio kipawa ndio hii. Hatukatai. Hatukatai uko na karama ya Mungu. Lakini kwa nini umefungwa? Maana uliasi maneno ya Mungu. Halo? Ulienda ukashirikiana na mtu ukatoa mimba. Sasa hapa uliasi na ulifungwa. Sasa hapa usipofunguliwa hakuna baraka zako. Unapata? Mpaka ufunguliwe. Na hiyo ndio kitu sasa kinatesa watu. Watu wako ndani ya makanisa lakini bado waliasi maneno ya Mungu. Kama siku moja nilikuwa nahubiri Mwatate. Mama ako na wanaume kama sita. Yeah, kama sita. Zile kambi zote. Kambi namba 2, kambi Taita, kambi Makonde, kambi Mviringo, kambi Roma na bwanake sasa mwenyewe.
Yule anayetaka naye kwa kazi kwenda kufungia makonge. Tena bado 7. Aliwacha boma, aliwacha bwana huko mgangoni. Na akienda pale akikuta yule mtu wa huko Makongeni sasa anamwambia uni mjomba wapo ng'omo nibonyera kazi mzi. Kwani sasa uni mjomba wapo unibonyera kazi mzini wacha ondaki kamba la ng'ombe. Oh, hey, ai shemegi, ai shemegi, shemegi. Mama, hey, hiyo kuku suichinjie shemegi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashangaa mambo ni tuliyoyaona na inafanyika na mpaka sasa hii inafanyika. Ngosala vichao toka kwa Makonge, kuku imefanywa fry, yule dada amefanywa fry siku hiyo amebadilisha nguo. Unajua huko maziwa iliuzwa, amebadilishiwa hata nguo. Hata yule mwenye shemeji anakuja, hai mtoto, hai ushemeji sasa haya. Kesho ndio ananunuliwa makamba, anapewa buti, anapewa na overall ya kwenda kulinda huko na viatu na manguo za kubadilisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo mtu anasema Bwana asifiwe, Yesu ni mwema, tunamwona Bwana, Bwana anatenda kazi, na Bwana mkono wa Bwana. Lakini hakuna mkono wa Bwana unaweza ukatenda kazi. Hata kama unamwona, unaona mkono wa Bwana unauona, lakini haufanyi kama, hauponyi, hauokoi, haufufui, hautendi miujiza kwa sababu tayari umefungwa na kigingi. Halo?
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu uweze kufunguliwa. Utakapofunguliwa utaenda mbali. Maana ulifungwa katika madhabahu yenu ya ukoo. Ulifungwa katika madhabahu ya laana. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza, kasema nyanya yako hakuolewa, hakufanywa tongozi, alibebwa wa kubebwa. Pia mama yako hakutongozwa, alibebwa wa kubebwa. Wewe ndio ulikuja pata bahati ukabebwa kubebwa. Nini ukatongozwa. Sasa unafikiri yale madhabahu ya kubebwa kama haijavunjwa, mtasimama kwa mabwana? Yeah? Tuambiane. Utaenda kuingia kwa mlango, kumbe unaenda kuingia namba 6. Namba 7. Hey. Sasa sema mama, uliingia namba ngapi? Hukukuta watoto wa anti. Sasa si ndio wanaambiwa hai mtoto wa anti na wanafinywa kabisa. Huyu msiseme ni dadi wenu, mseme ni anko. Na yule mama pale amefundishwa. Nani? Mjue baba yenu anakuja, msijaribu kuita baba yenu. Kuita anko. Bwana asifiwe sana. Umeolewa kwa boma, lakini watoto ni wale ile jamaa, lakini wanamuita anko. Hai bana bawifa kwenye bona rahabu ni milele. Bana ba mwandu. Lakini ukiangalia lakini sasa ukiwa mtu usipovumilia kiroho, utakuwa ukipiga maombi kwa dafu nukilo kwamba wako humo wakindoniwa Isake. Yes. Utafanya nini? Na wakikuja wanainama kabisa, anko, anko. Siku ya baba akiondoka wanarudishwa. Njengwade kukusha mwakwende kazipo hii. Hata kwanza tamaliza miezi 6 akikuja kwani kumwita anko kwani tutashiba. Sisi tutakula kuku yetu.
Wewe umekuwa hapo kwa boma, hakuna siku utajua watoto ni wa mwenzako. Utaambiwa wataita huyu bwana yangu. Bwana asifiwe sana. Sema mama. Anko, anko. Eh? Eh? Sema mami. Eh? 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 Sasa. Kwanza vandu vana vawifu hapo, kumbe ndi vana va mzi wao. Hakuna siku watakuja hapo waseme nini baba ama dadi. Sema anko. Wamefundishwa channel na wamefundishwa yaani wasije wakakaa karibu na yeye, wakituma kitu wanaleta haraka na wanaenda huko kwa jikoni. Mchunge wa wageni, wageni wanataka kupumzika. Basi anko sema mtaenda dukani, mtaenda na fulani, anko. Basi wameshika. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki.